Mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa Chama cha Maendeleo na Demokrasia CHADEMA, ambaye kachukua nafasi ya kugombea nafasi ya wenyekiti katika chama hiki kikongwe cha upinzani nchini Tanzania, Tundu Lissu. Karibu katika mahojiano yetu leo.
Asante sana, asante sana. Nafikiri ni mara ya kwanza Deutsche Welle Radio mnakuja nyumbani kwangu
Bila nakumbuka tulikuja wakati fulani, wakati wa mchaka mchaka wa uchaguzi mkuu, ulifanya mkutano wako hapa.
wa uchaguzi mkuu uliopita. Okay, karibuni tena, karibuni kwa mara nyingine.
Nashukuru sana. Ndio hivyo tena, uchaguzi huo ndani ya chama unakaribia, na wewe tayari ndio miongoni mwa wagombea wa nafasi hiyo.
Ndio.
Umejiandaje katika uchaguzi huo?
Nimejiandaa vizuri, nimejiandaa vizuri. Ujumbe umesambaa nchi nzima, ujumbe umesambaa hata nje ya mipaka ya Tanzania.
Kwa hivyo ndio hivyo tena, mko vizuri. Na kipi ambacho ulichonacho ni kipya ambacho kikawafanya wapiga kura wa kuunga mkono katika uchaguzi huo ambacho yule mwenye nafasi hii ameshindwa kukifanya?
Kilicho kipya, napendekeza mabadiliko katika mfumo wa uendeshaji wa chama. Napendekeza kwa mfano mfumo tofauti na bora zaidi wa utafutaji, usimamizi na ugawanyaji wa mapato ya chama. Hiki chama kimekuwa kikubwa sana. Tumepeleka majukumu kwenye ngazi za kanda, kwenye ngazi za mikoa, za wilaya, za majimbo. Tumepelekea chama kwa wananchi, lakini hatujapeleka rasilimali kwa wananchi. Hatujapeleka rasilimali kwa maana kwamba udhibiti wa fedha na rasilimali za chama kwa kiasi kikubwa bado uko makao makuu. Sasa tuna mpango wangu, ilani yangu ni kwamba fedha na rasilimali za chama lazima ziende kiliko chama, na chama hakiko makao makuu tena peke yake. Chama kiko huko kwenye kanda, mikoani, wilayani, kwenye majimbo na kadhalika. Na kazi ambazo zinaweza zikafanyika katika ngazi hizo zifanyike kwenye ngazi hizo na zifanywe na watu wa ngazi hizo. Tuna utaalamu mkubwa sana katika ngazi ya kanda, tuna utaalamu kwenye ngazi za mikoa, hata kwenye wilaya na majimbo. Kule ambapo tuna watendaji wa kutosha, tuna wataalamu wa kutosha, hakuna sababu yoyote ya maana kwa watendaji kutoka makao makuu ambao ni wachache kwenda kufanya hizo shughuli ambazo zinaweza zikafanywa na watu wa hizo ngazi za chini. Kwa hiyo ni utaratibu tofauti wa uendeshaji wa chama. Nimependekeza kuwe na mabadiliko katika muundo wa mfumo wa uongozi wa chama. Chama chetu kimekuwa kikubwa, na kwa sababu chama ni kikubwa, lazima kuwe na utaratibu bora zaidi wa kuachiana madaraka ya uongozi.
Umetaja vipaumbele vingi sana, na wewe katika uongozi ni sehemu ya wale walioko katika uongozi, ni makamu mwenyekiti Tanzania Bara.
Ndio. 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 Ndio.
Katika mikao vyenu vya ndani, kwa nini haya mjazungumza mpaka uvizie kwenye uchaguzi wa chama?
Sio kuvizia kwenye uchaguzi wa chama. Uchaguzi wowote ule huwa ni fursa ya kuleta mawazo mapya kwa wanachama na kwa wananchi. Ndio maana huwa kuna ilani ya uchaguzi.
Na wengi wanaokutizama wanaona kwamba mwanasiasa mwenye misimamo mikali mikali, na mwenyekiti wa sasa ambaye pia bado anawania nafasi amekichukua chama mpaka kuingia katika maridhiano na tawala uliopo, na ndio maana hata wakati huu sasa hata mikutano ya vyama vya siasa, shughuli za kisiasa zimefunguliwa. Maridhiano kidogo ni shingo upande kwako.
Kwanza hilo swala la mimi nina misimamo mikali. Ninajulikana kwa misimamo yangu isiyoyumba kwenye masuala ya msingi. Nafikiri nikisema hivyo sitakuwa nasema kitu cha ajabu sana chini ya hili jua la Mwenyezi Mungu. Nina misimamo thabiti kwenye masuala ya msingi. Sawa sawa. Hiyo haina maana kwamba siwezi kubadilisha msimamo kwa mazingira yoyote yale. Hakuna msimamo ambao unaandikwa kwenye mawe kama sheria za Musa, sheria za Mungu alizopewa Musa.
Hii misimamo inatengenezwa kutokana na mazingira halisi ya kisiasa yaliyopo. Lazima hawa wabunge feki waliofoji nyaraka wakaenda bungeni kwa jina la chama chetu waondolewe. Tuliweka masharti kwamba haya yakitekelezwa tutaingia kwenye mazungumzo ya maridhiano. Huo ndio ulikuwa msimamo wetu kipindi chote mwenyekiti yuko gerezani. Mwenyekiti ametoka gerezani, ametokea Ikulu kama ambavyo nimekuwa nasema mara nyingi, na ameenda kule amejadiliana na rais mambo ambayo hakuwa ameyazungumza na sisi tuliokuwa nje. Hakuwa ametueleza kwamba anaenda Ikulu, hakueleza mtu yeyote. Ameenda kule, tumekuwa tunauliza maneno anayozungumza na rais. Sasa kama huwajibiki kusema maneno unayozungumza na rais kwenye kamati kuu, utayasemea wapi? Unanifahamu? Sasa ugomvi ulianzia hapo, na sio ugomvi wa mimi tu. Msigwa, Heche, Lema, Wenje kabla hajageuza gia angani na kuanza kusema atakuwa msaidizi mwaminifu wa mwenyekiti, Garubindi, kulikuwa na wajumbe wa kamati kuu waliosema mwenyekiti, hapana, hii sio sawa sawa, haijakaa sawa. Watu wanafikiria kwamba hatuyazungumzi kwenye kamati kuu. Tumeyazungumza kamati kuu muda wote, akiwa nje, akiwa ndani ya gerezani na hata baada ya kutoka. Lakini imefika mahali ambapo inabidi kwa kweli tutoke hadharani. Na ndio maana mimi nilitoka hadharani nikasema huu ni uongo tu. Na baadaye yeye mwenyewe akatoka hadharani kwenye mkutano wa baraza la wazee Zanzibar, akasema alidanganywa. Akasema kwamba kuna wajumbe walikuwa wanamwambia hapa ni uongo, hakuelewa, hakuwaunga mkono. Amekuja kugundua walikuwa sahihi. Hao waliokuwa sahihi aliyowasema ni kina Tundu Lissu, ni Peter Msigwa. Huyu Peter Msigwa anayetukanwa na kila mtu sasa hivi, ni John Heche, ni Godbless Lema, ni Gaston Garubindi aliyeshughulikiwa kanda ya Magharibi. Unanifahamu? Kama tusingeweka msimamo kwamba hapa tunadanganywa, tungekuwa bado tunachezewa na habari ya maridhiano mpaka leo, wakati wala hakuwa na mpango wowote.
Habari ya maridhiano na wakati ukuelekea katika uchaguzi, ulionyesha nia kutaka kutetea nafasi yako ya makamu mwenyekiti Tanzania Bara, lakini ghafla bin vu Lissu kabadilika, anataka nafasi ya bosi wake.
Ndio.
Kipi kimekusukuma wakati huo?
Nashukuru. Kwanza nikiri kwamba kwa muda mrefu sana, kimsingi tangu Desemba 2015 kumekuwa na presha kubwa sana ya mimi kugombea uwenyekiti wa chama 2015, lakini muda wote nimesema hapana, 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 hapana. Na nimesema hivyo mpaka mwaka jana mwezi wa 8 nilipoulizwa swali, nimetoka safarini, nikaulizwa utagombea uwenyekiti, nikasema mimi siwezi nikagombea urais, mwenyekiti wa chama. Ndio ulikuwa msimamo wangu unaojulikana, ndio ulikuwa msimamo wangu halisi. Lakini hapa baada ya hapa mambo yamefanyika kuanzia hapo mpaka natangaza sasa nagombea uwenyekiti, mambo yamefanyika hapo, nikagundua kwamba kama alivyoshughulikiwa Msigwa, akashughulikiwa Gaston Garubindi alikuwa mwenyekiti wetu wa kanda ya Magharibi, ameshughulikiwa John Heche, Lema, Wenje amegeuka geuzia gia angani, akaenda kufanya sala ya kitubio kwa bwana mkubwa, akasamehewa dhambi zake. Badala yake akashughulikiwa John Pambalu. Sasa uamuzi ukawa umepitishwa kwamba sasa na mimi nishughulikiwe, niondolewe kwenye nafasi ya makamu wa mwenyekiti. Ndio maana ya ugombea umakamu wa Ezekia Wenje, alielekezwa na mwenyekiti. Sasa ilipofika hapo nikasema sasa kama ni kupambana, kwa nini nipambane na kibaraka?
Ndiyo maana ya uchaguzi huu, na mnakwenda katika sanduku la kura, yeyote anaweza kujitokeza kushinda, kushindwa.
Ndio, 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 ndio.
Uko tayari kupokea matokeo na yote?
Niko tayari kupokea matokeo ya aina yoyote ile.
Endapo uchaguzi utakuwa huru, wa haki na wa wazi, kuna rushwa sana. Kama uchaguzi ni wa rushwa, huo sio uchaguzi huru wala wa haki.
Kwa hiyo utachukua maamuzi gani kama haya yakidhihirika?
Tutazungumza. Lakini mimi sina shida yoyote kupokea matokeo yoyote ya uchaguzi huru wa haki na usiokuwa na mizengwe.
Tuamini kwamba uchaguzi utakuwa huru na wa haki na utafanyika katika mazingira ya uwazi, na matokeo yakajitokeza kwamba umeangukia pua, umeshindwa, utabaki ndani ya CHADEMA?
Ndio. Nitamshika mwenyekiti mkono na kumpa pongezi na nikamwambia tuendelee tuendeleze mapambano.
Utakuwa nje ya kamati ya utendaji ya chama
Sikuzaliwa ili niwe kamati kuu ya CHADEMA. Sikuzaliwa kwa ajili hiyo. Nitafanya kazi ya chama nyingine yoyote.
na kurejesha tena iwapo uchaguzi utakuwa sio huru na haki, na kuonesha kabisa kwamba hujaridhika na matokeo kwa sababu umefanyiwa mizengwe. Una mpango wa pili,
Mpango wa pili ni kuwaambia wanachama hivi ndivyo chama chetu kilivyo. Sasa tujipange kwa raundi ijayo.
utasalia ndani ya chama lakini.
Wale wanaosema hakuna kuhama wako sahihi. Hakuna kuhama.